Wamesema sasa hawana budi ila kurudi mahakamani baada ya serikali ya kaunti kukosa kutii agizo la tume ya ardhi nchini iliyowarejeshea kipande hicho cha ardhi walichokipoteza miaka 50 iliyopita.
Wale walichukua ardhi yetu hii, tumetembea, wanasema serikali ndiyo alichukua. Na tukipiga macho yetu hapa area hii Kanyakwar, hakuna majengo yoyote ambayo serikali inajenga hapa Kanyakwar, hakuna majengo yoyote Kajulu, hakuna yoyote Kanokolua, sababu serikali ikichukua udongo lazima aongee na wenye inji, udongo ipimwe, aonekane boma yako iko nyumba ngapi, una miti ngapi ndani ya boma yako, hiyo boma yako iko heka ngapi ama ufuti ngapi. Sababu sisi Wajaluo tuna masamba za nje ambayo tunalima na boma, na tukiona paka wachana wa leo hakuna chochote ambayo serikali imejenga hapa. Hakuna hospitali, hakuna technical, hakuna shule ya wasichana ambayo inaitwa Girl ama Kurumba Girl ama Kajulu Girl ama Kolua Girl. Hakuna chochote ambayo serikali imejenga kwa hii ardhi ya hawa watu ambayo mnaona hapa.